Bwana, pole kwa kupoteza, lakini niambie mchezo ulikuwaje? Kama mlinda mlango, kuna muda niliona ulitanua mbawa, ulijaribu kufikia makosa mengi sana.
Kwanza asante na tunashukuru Mungu tumecheza mechi, lakini mechi kama unavyojua mechi dakika 90 zinakuwa ngumu kwa sababu ni mechi ya kiume. Sisi tunahitaji pointi na wao wanahitaji pointi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu sana, ila Mungu kawajalia amepata matokeo na sisi tunashukuru Mungu tulichokipata.
Wakati goli linaingia mpira ulikuwa umetoka pembeni, kwa maana upande wa kushoto, na niambie namna ya kuweza kukabiliana na safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba, kwa sababu wewe ni golikipa, unaiona timu kutokea nyuma.
Ya tumefungwa goli ni tumefanya mistake. Kwa maana hiyo unapofanya mistake utaadhibiwa. Kwa hiyo imetokezea ni bahati mbaya, na tutarekebisha mazoezi jinsi gani ya kuzuia tusifungwe tena magoli kama yale.
Na ni kuna changamoto kweli ambayo umeiona kukabiliana na Simba kwenye ushambuliaji, ndio maana umefungwa magoli kama yale, au ni aghalabu sana wewe kuruhusu mabao aina hiyo?
Sijafungwa magoli kama yale, nimefungwa goli lile ni moja.
Sawa, kwa maana kwamba hilo hilo moja. Kwa namna gani sasa unaenda kufukia katika mchezo ujao, usije kukutana na changamoto ambayo leo imepoteza alama tatu kwa upande wa timu yako?
Mwalimu ameona, kwa hiyo mimi niko golini, kwa hiyo wewe huwezi ukajiona pale. Kwa maana hiyo mwalimu anaona jinsi gani ambavyo unacheza, jinsi gani unavyosave, jinsi gani umekaa position sahihi, kwa hiyo ndo anaona ataenda kurekebisha mazoezini.
Katika magolikipa ambao wa hapa nchini ambao naona progress yao ni nzuri sana kiuchezaji na kuona, je, unajiona msimu ujao JKT?
Najiona bado nipo sana, nipo sana.
Bado uko sana? Hakuna labda timu ambayo iliweza kuapproach mpaka sasa hivi?
Bado nipo sana JKT.
Bado uko sana?
Bado nipo.
Basi hongera sana kwa performance ya leo, ilikuwa nzuri sana.
Shukrani.
Baraka. Hapa ndio. Sasa tukule bana.